Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha Chama cha Wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Tunacho sisi sio operesheni uvuvi haramu, tunakubaliana kabisa na uvuvi haramu, lakini mara kadhaa kumekuwa na changamoto za namna ya kushughulika na lile zoezi la uvuvi haramu. Tumesema mara kadhaa kwenye bunge, nimshukuru tu waziri, naona mabadiliko yameanza kuwepo juu ya operesheni hizi na taratibu sasa zinaanza kufuatwa. Naamini hatutarudi huko tulikokuwa, na sitaki tuendelee kupazungumza kwa sababu wako watu wameumia kwa ajili hiyo, lakini kazi inayofanyika uvuvi haramu tunaiunga mkono, na dhamira yetu ni kwamba zoezi hili lifanyike kwa haki, busara na hekima, ili lisimuumize mtu na kumrudisha kwenye umasikini wa kudumu. Ya kusimama kwenye bunge kuzungumza juu ya changamoto za waandishi wa habari, naweza kuwa msemaji wenu mzuri sana kabisa kabisa. Lakini la pili, niendelee tena kuwashukuru kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya mwenyekiti wa chama changu cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana, kwa namna ya kipekee ambavyo mmekuwa mkitupa ushirikiano kwenye kufikisha habari na kazi zetu tunazozifanya. Mshukuru sana viongozi wote kuanzia ngazi ya mkoa, nimeshawashukuru kwa namna ya kipekee mara nyingi, lakini zaidi ya yote nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuturuhusu sisi. Mara nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, unalazimika kuomba kwa njia zingine ili miradi na bajeti yako itekelezeke. Unaweza kuomba bungeni ikashindikana, lakini unatafuta njia zingine za kukutana na mawaziri na kufanya hivi, lengo tu tufikie makubaliano ambayo kwa kweli leo baada ya miaka 2 tunaanza kuona matunda yake. Niwashukuru sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nishukuru sana wizara zake zote ambazo zimetupa ushirikiano mkubwa, Wizara ya Maji, Wizara ya Nishati, Wizara ya Afya, Wizara ya Miundombinu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana TARURA. Nataka nikuhakikishie na waandishi wa habari, tunakwenda kubadilisha mfumo wa barabara kwenye mji wetu wa Mwanza. Niwashukuru mstahiki meya, tena mwenyekiti sana, halmashauri ya jiji la Mwanza, mkurugenzi kwa ushirikiano mkubwa na watendaji wengine wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuwa mbunge kama huna ushirikiano na watu wako, kwa maana huwezi kufikisha matamanio ya wananchi kama haushirikiani na wenzako. Kwenye makosa tutakosoana, tutanyosheana vidole, kwenye kazi tutanyosha kazi. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.